Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Tanzania, kaka yangu ndugu yangu Mohamed Ali Mohamed Kawaida, nilosimama hapa nami kwa majina naitwa Abu Asmani Yusufu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara. Awali yote nami naomba nichukue nafasi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili kuwashukuru sana wazungumzaji wenzangu waliotoka kuzungumza. Hakika wanastahili, wapigieni makofi mengi sana. Lakini sanjari na hilo ndugu zangu, nami pia sitoenda mbali. Moja, naomba nichukue nafasi hii kufikisha salamu za wanamtwara. Hakika wanamtwara hususani kundi la vijana wako timamu na wako sambamba na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kuwa pamoja kwao tunazo sababu za msingi. Jambo la kwanza, tokea nchi yetu imepata uhuru, hasa mkoa Mtwara na nchi yetu wote kwa ujumla, hatujawahi kushuhudia maendeleo makubwa ya watu na vitu kama anayofanya Daktari Samia. Mpigieni makofi ndugu zangu. Lakini sambamba na hilo ndugu zangu, naomba nieleze japo kwa uchache. Daktari huyu tunayemzungumzia leo ndiyo kinara nambari moja wa demokrasia, ndiyo kinara nambari moja mambo ya diplomasia. Hakika daktari kwenye diplomasia na upiga mwingi na unamwagika. Lakini pamoja na hayo ndugu zangu, kwenye demokrasia hiyo imegawanyika kwenye mambo mbalimbali, demokrasia ya uchumi na mambo mengineyo. Lakini daktari huyu ndugu zangu, kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo ndani ya nchi yetu, amehakikisha anailinda katiba yetu kwa wivu mkubwa. Hakika Daktari Samia anastahili mitano tena. Lakini ndugu zangu, pamoja na kuilinda katiba hii ya nchi yetu, daktari anahakikisha tunatambua sote kwa umakini Tanzania ni nchi huru na ni nchi ambayo ina mamlaka kamili. Na kwa kuthibitisha hilo, mipaka ya nchi yetu pande zote, mipaka iko salama na sio mwingine ni juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwisho ndugu zangu, nami naomba nichukue nafasi kutuma ujumbe. Tunafahamu nchi yetu tokea tumeingia ndani baada ya kujikomboa na kupata uhuru wetu, hatujawahi kuwa na uongozi wa kifalme. Tumebahatika kuwa na uongozi pekee unaotokana na demokrasia ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Wangapi wako tayari kushiriki uchaguzi? CCM oye! Nyie ni mashahidi. Huu ni ujumbe tosha kabisa. Watanzania wanamtwara wako tayari na uchaguzi. Lakini tunafahamu ndugu zangu, huu taratibu kila mwaka wa uchaguzi chokochoko kama hizo waga zinatokea. Na mimi nafahamu hichi kinachotokea sio miujiza sana, bali wanataka kujaribu kutuchokonoa. Ninachowaombeni ndugu zangu, vijana wa Tanzania, tuendeleeni kuwa imara. Naomba niwaelezeni, kwani tunafahamu uchaguzi sio mchakato ama sio mchezo wa sadaka lawe kusema mwenye bahati ashinde, bali uchaguzi ni mchakato wa kushindanisha chama bora, ilani bora, sera na viongozi, na mwisho kuweza kuhakikisha chama bora kinashinda. Na kwa munajiri huu tunauona nchi yetu, CCM na wagombea wetu, wa kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan, wa pili upande wa Tanzania visiwani ni Daktari Hussein Ali Mwinyi, na makamu wetu ambaye mgombea mwenza ni Daktari Emmanuel Nchimbi. Wangapi wako tayari kwenda kuwachagua? CCM oye! Na mwisho kabisa kabisa, Waswahili wanasema siku zote wali wa kushiba huonekana kwenye sahani. Kwa umati huu, kwa maendeleo haya, basi Chama cha Mapinduzi kitakwenda kushinda na Watanzania tutaendelea kuwa imara chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 07663486 52. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.